Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, story kubwa ambayo tunakuja nao ni kuhusiana na bonge moja la scenario kuhusiana na mapenzi ya watu wawili wanandoa, Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya. Kwa sababu tunakumbuka mambo mengi sana, mambo mengi sana. Ilikuwa Oktoba 2017, tulikuja kuona vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kati ya watu wawili ambao walizungumzwa kwa muda mrefu sana. Hiyo ni mwaka wa jana 2017. Stories zilikuwa kati ya Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya ambao walizama kwenye penzi na kwa muda sisi tulikuwa hatufahamu. Mwisho wa siku baada ya ndoa kufungwa, watu wengi hatukufahamu. Mwisho wa siku tukaona video na picha mbalimbali ambazo zikawekwa kwenye mitandao, akiwemo Madee Ali, tukaona watu mbalimbali ambao pia walihudhuria sherehe hiyo ambayo haikuwa kubwa sana. Dogo Janja akafunga ndoa na Irene Uwoya, watu wakaamini, wengine hawakuamini. Na mapenzi yao ni moja kati ya penzi ama ni moja kati ya ndoa ambazo zimedumu kwa muda mrefu kidogo. Kwa tangu wamekuwa watu hao wawili, ndoa yao inazungumzwa sana, wanapendana. Watu walikuja kumshangaa sana Irene Uwoya maamuzi ambayo aliyachukua, lakini sio yeye tu, hata Dogo Janja watu wamekuja kuwa na vibe tofauti kwamba huyu mwanetu vipi, mbona kama kazingua hivi. Watu wanafanyiwa wanakuwa vibenten, wanatafutwa sana Serengeti Boys, lakini da, this is too much. Kasema okay, sawa, haya ni ya Dogo Janja na Irene, hebu tuwaachie wenyewe. Lakini stories zimekuwa ni kubwa sana na tunakuja kufahamu ilikuwa ni Machi 2018 tarehe 30. Irene Uwoya alifunguka kusema kwamba baada ya yeye kuolewa na Dogo Janja, idadi ya kutongozwa, yani wanaume ambao walikuwa wanamtongoza, yani mpaka kufikia muda huo ilikuwa imeshaongezeka, yani wakawa ni wengi zaidi. Kwa namna ambavyo alikuwa anatongozwa wakati hajawa na Dogo Janja, orodha ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo imekuja kuongezeka zaidi alipokuja kufunga ndoa na Dogo Janja. Lakini hivyo huenda kuna wale ambao walikuwa wanamtongoza walikuwa wanamuona kama ni mtu wa kawaida tu hivi, lakini wakaja kutamani zaidi pale ambapo kijana mdogo akawa anafaidi penzi. Lakini pia hebu kumbuka tukio la Dogo Janja kuhusiana na picha ambazo alikuwa anapiga akiwa location. Yeye Irene Uwoya alidai kwamba alikuwa na mama mkwe. Mamake Dogo Janja alikuwa anafahamu kila kitu kuhusiana na picha ambazo zikuja kuzua gumzo kubwa sana mtandaoni kuhusiana na yeye kupiga akiwa nusu utupu. Yani bwanga fulani hivi ambazo zinaonekana nzuri, ni fashion fulani hivi ambazo ni nzuri kama wana mitindo mbalimbali, lakini yeye kama ni mwigizaji pia wanazitumia sana hata kwenye some location, kwenye kushuti video na vitu kama hivyo, lakini si yeye tu Irene Uwoya ambaye amekuwa akifanya hivyo. Mambo haya pia yamekuwa yanafanywa na wanamitindo pia tofauti tofauti, hata waigizaji pia. Lakini kesi ilikuja pale ambapo huyu ni mtu ameshaolewa, lakini pia mapenzi yalikuwa ndo bado moto moto. Ukitoka Desemba, ukitoka Oktoba mwaka jana mpaka June, hata mwaka unakuwa bado haujafika. So hizi stories zinatoka wapi? Huyu mtu anataka warushe roho watu wengine ili wamtamani, ili Dogo Janja aumie zaidi, au na mpango baadaye wa kuja kumkomaza Dogo Janja kimawazo, amini kwamba yuko na mtu ambao ni fame, lakini pia ana uwezo wa kufanya kitu tofauti tofauti. Tukasema sio kesi, ngoja tusikizie hii ndoa yao inaendaendaje. Baadaye tukuja kumuona Dogo Janja akamkingia kifua Irene Uwoya ambaye ni mke wake kwamba yeye ni kitu cha kawaida tukaweza kupiga picha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kesi, na watu wanavyodisi basi ni maneno yao tu. Na issue ambayo ilikuja kuwaonesha namna gani wale wapambe wapambe watambue kwamba namna gani ambavyo Dogo Janja anampenda sana Irene Uwoya. Maneno yakawa na hapa na pale, lakini kumbuka pia Agosti mwaka huu 2018 siku ya tarehe 29, sio mbali sana, mambo yakawa si mambo kwamba sasa hivi inaonekana huyu ndugu yetu ana spend sana time, anakula bata sana somewhere, lakini wanaonekana sasa kama wanavurugana hawa watu wawili. Sokomoko likaanzia hapo, na kuna watu ambao tayari wakaanza kuhusishwa na hiyo tarehe ambayo nakwambia 29, posts zilikuwa ni nyingi sana mtandaoni kuhusiana na Kajala Junior kuhusishwa kwamba yeye ndo anavuruga penzi, yani yeye ndo anavuruga penzi la Dogo Janja kwake Irene Uwoya. Story ambazo zimekuja kwamba watu hawako sawa sasa hivi, wamevurugana. Tukasema so case kama Mwendokasi TV, hili nalo ni letu, ni juu yetu, kwa sababu haya mambo sisi tunayafanyaga kama suna tu. Bana, habari ambazo zinasambaa kwa sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kwamba rapa huyo yani Dogo Janja hayupo tena kwenye maelewano mazuri na mke wake Irene Uwoya. Na hatua hiyo imekuja baada ya msanii huyo kutokea Arusha kule Ngarenaro kuumwa kwa siku za hivi karibuni, yani Dogo Janja kupelekea kulazwa, lakini mke wake ambaye ni msanii wa filamu alipokuwa akionekana anakula bata tu, yani viwanja mbalimbali, baada ya kumfariji mume wake, so anakula good time tuna vitu kama hizo.
So baada ya kugundua kwamba mume wake huyu anaumwa, na mrembo huyu alipost picha ya rapa huyo kwenye mtandao wake na kumtakia heri siku yake ya kuzaliwa, ujumbe ambao kuja kufasiriwa ama kutafsiriwa na wadau mbalimbali, wataalamu wa mambo, kwamba haukuwa na uzito wowote, kulingana kwamba wakati anaumwa na vitu kama hivyo havikuwa sahihi. Irene Uwoya anakuja kumuishi siku yake ya kuzaliwa Dogo Janja, wakati anaumwa hakufanya hivyo. Lakini Jumanne ya wiki hii pia, baada ya taarifa kuendelea kuzagaa kwamba wawili hao wameachana, na mrembo huyu akaandika ujumbe mpya kwamba vyovyote vile ambavyo mtasikia kuhusiana na mimi, tafadhali sana naomba muamini, siwezi kuchukua muda mrefu wa kuendelea kuelezea jambo hili. Kwa hiyo chochote kile ambacho unafikiri ama umekuwa ukisikia unaweza kukiongezea. Story ambayo ilikuja kuwa kubwa sana, tukaja tukaona pia comment moja ya mtu mmoja anatumia im_Wailala, akaja aka comment pale akadai kwamba Dogo Janja atakufa Irene. Irene Uwoya alikuja na vibe la kutosha kinoma noma, akajibu kwa mara nyingine akasema hapana, si mlisema mwenyewe nitafute umri wangu? Yes, bado mdogo. Sasa nimefuata ushauri jamani. Au kashakuwa? Akauliza hivyo. Watu wengi wamewacha midomo wazi baada ya kuja na majibu hayo kwenye hiyo comment ya moja kati ya mafans ambao walikuwa wanafuatilia post ambayo ilikuwa imewekwa mtandaoni. Sasa mwendelezo wa jambo hili haujaishia njiani tu. Sasa story imekuja kwa wenyewe. Madee ameelezea namna ambavyo story hizi zinazungumzwa sana, yani kuhusiana na kuvunjika ndoa ya Dogo Janja na Irene Uwoya. Sasa ugumu umekuja kuwa mkubwa zaidi kwa wale ambao wanaamini kwamba watu wawili wameachana, ambapo yeye amekanusha tetesi ambazo zinazungumzwa kwamba ndoa ya Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya imeshavunjika. Amekanusha, amesema taarifa ambazo zinasambazwa mitandaoni hazina ukweli wowote. Na alikuwa akifanya interview na EATV, Madee akashangazwa na kusikia taarifa hiyo, akasema ye mwenyewe anashangaa kuhusiana na taarifa hizo ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kwamba watu wanaongea mambo mengi sana kuhusiana na ndoa hiyo pasipokuwa na uhakika, jambo ambalo si kweli. Nukuu yake inasema kwamba Dogo Janja na Irene Uwoya hawajaachana. Nani kasema wameachana? Sidhani kama kuna kitu chochote kimewakuta, ila anachojua mimi wapo sawa. Hadi sasa tunavyozungumza ni kwamba wako pamoja kabisa. Lakini pia mbali na kauli hiyo, EATV kupitia vyanzo vyao vingine vya habari waliweza kumtafuta sasa Irene Uwoya na kwa ajili ya kuzungumzia jambo hilo pia. Yaani wao wamemtafuta ili waweze kupata undani wa taarifa hizi kwa muhusika zaidi ambaye ni Irene Uwoya, lakini kwa bahati mbaya alisema hawezi kuzungumzia chochote kwa sasa kuhusiana na jambo hilo ambalo linaendelea mitandaoni. Lakini pia tunafahamu kwamba hayo yote imekuja mara baada ya kuwepo kwa tetesi mbalimbali ambazo zinahusisha wawili hao hawako pamoja hivi sasa kama ilivyokuwa awali, kwa kile ambacho kinadaiwa kufanyiana usaliti wa mapenzi baina yao. So nani ambaye amemsaliti kati hao? Ni story kubwa sana, lakini watu wengine pia wamekuja na comment. Wafuatiliaji wa mitandao mbalimbali wameenda kwenye post hiyo na kutoa maoni yao. Saida Makombe anasema soon tutajua, mnaficha ficha we, ila da Mange atatujuza tu kiko wapi kuhusu Esma na Pettyman. Ametoa maoni yake hivi akisema hivyo. Mwingine pia ametoa maoni yake, anaitwa HBY_JR, anasema hazina ukweli, endelea hivyo, yanaanzaga hivi hivi, mwisho wa siku kumbe kweli. Chezea wabongo we, yani wakisema kitu ujue kipo au kinakuja. Sijui shetani tuliye naye hapa degree. Haya bana, sawa na degree. Orodha inazidi kuongezeka kwa wale watu ambao wametoa maoni yao. Namuona pia baby_Jani anasema anakubaliaga basi mpaka siku yafike kooni, watasema tu chezea macho wewe. Ameandika hivyo. Vumbi la Kongo underscore Mbeya ni akaunti moja inatumia jina hiyo, imecomment na kuandika kuachwa ni kama mimba tu, hakufichiki, haina noma pia. Lakini Lola TZ amecomment na kuandika binadamu kwa kuzusha mambo na wapigia saluti. Mwingine amecomment na kuandika so sad, anaumia sana. Mwingine ameandika du, lakini comment ziko nyingi sana hapa. Namwona pia MC Nika underscore alama ameandika kuachwa na mwanamke aliyekuzidi umri kwa kipato ni sawa sawa na mtoto kuachishwa ziwa akiwa na miezi miwili. Do, haya bana, sawa. Wengine wameguna hapa, wengine anasema okay sawa, maoni ni mengi kweli kweli. Sisi tukasema so case tukuhusishe na mchongo huu ambao utakuwa umekaa poa sana to you. Inaitwa Madi Rashid, ukinicheki Twitter pamoja na Instagram natumia Madi Rashid underscore HD. I'm come back again to Mwendokasi TV and this is how we do, we run together, we run together. Asante sana kwa wale wote ambao wanasababisha mchongo kuweza kwenda poa sana. Asante pia kwa Lucas Elias Damian, bila kumsahau Official Bundala, Juma Bundala. Asante pia kwa wale wote ambao tayari mpaka muda washa subscribe channel yetu hapo chini ya video hii kwenye ile alama nyekundu. Lakini pia ukifanya hivyo usisahau basi kubonyeza ile alama ya kengele, mambo yote yaweze kwenda muswano.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.